Na katika kipindi cha leo Bright Views tumekuandalia meseji za kumwomba msamaha mpenzi wako, yani meseji za kumwomba msamaha wako. Na hii mpenzi mtazamaji ni part 2, nikukumbushe tu kwa hii ni part 2. Kwa hiyo karibu sana tupate kuona ni meseji gani unaweza ukazitumia kwa ajili ya kumwomba msamaha mpenzi wako. Lakini pia kumbuka, kugombana katika mahusiano ya mapenzi ni sehemu ya mahusiano. Hivyo inapotokea kwamba mmegombana, basi unatakiwa kumtumia mpenzi wako meseji zifuatazo ili aweze kukusamehe. Hebu tuone meseji ya kwanza. Kama umekosana na mpenzi wako, jaribu kuwa romantic. Tambua kwamba umemkosea, alafu kisha zungumza maneno yenye kumpendeza na kumkumbusha wapi mmetoka, wewe ni nani, una umuhimu gani kwake na yeye ana umuhimu gani kwako. Kwa mfano, hivi kweli haya ndiyo mapenzi ama ninaota njozi? Nimefanya kila ninaloweza kuimarisha letu penzi, lakini nahisi kuambulia majonzi. Nimekuwa mtu wa kububujikwa na machozi kwa sababu yako, na ni kwa sababu ya mapenzi yako. Mpenzi, kama nimekukosea tafadhali niwe radhi. Nakupenda na naamini wewe pekee ndiye ulitimiza ndoto yangu ya mapenzi. Tafadhali mpenzi, naomba uniwie radhi. Hapo hata kama mpenzi wako alikuwa na hasira kiasi gani, taratibu ataanza kurudi kwenye mstari na utaona mambo yanabadilika. Lakini hebu achana na hiyo message. Pia unaweza ukamwambia, maneno ni mengi ya kuongea, lakini unaweza pia ukamwambia kwa namna nyingine. Kwa mfano, hivi ni kosa gani nililokutendea ambalo sipaswi kusamehewa? Ni kweli nilikosea na nahitaji kusamehewa mpenzi. Please, naomba nielewe, kwani sina mwingine zaidi yako, ni wewe tu. I love you. Lakini pia unaweza kumwambia, nakiri kweli nimekukosea, naomba wako msamaha kwa yote nilokutendea. Hakika nimekukwaza sana, tafadhali naomba unisamehe. Lakini kwa hakika hii ni mara yangu ya kwanza, naamini utanisamehe la azizi na kunipa nafasi ya kulienzi lako penzi. Unajua nakupenda, ila tu umeamua kunitenda. Rudisha moyo nyuma, kisha twende sambamba mapenzi yanavyokwenda. Nakupenda sana, tafadhali naomba unisamehe mpenzi wangu. Mapenzi ni usanii, ukiigiza utashindwa. Mapenzi yanatoka moyoni, wengi walioigiza walishatengana. Mpenzi wangu, tafadhali usiniache, kwa sababu penzi la kweli siku zote hudumu. Penzi la kitapeli haliishi ugomvi. Mpenzi wangu, leo nimegundua na kukosea na naahidi kubadilika na kuwa mpenzi mpya na bora. Tafadhali naomba unisamehe mpenzi. Nashukuru, nikikuacha nitakuwa na kufuru. Mi ndio mpenzio na hauna mwenzako mpenzi. Kuwa huru tafadhali. Japo umeniuzi, sina budi kukupa hizi pongezi. Sijui umejifunza wapi mpenzi wangu. Hakika kwako mimi ni mfungwa wa mapenzi. Nakupenda mpenzi wangu, nitunzie langu penzi tafadhali. Hakika sikutaraji kukosa lako penzi. Wataka kuniacha? Kuniacha ningali na kuhitaji mpenzi. Tambua nahitaji yako hifadhi, na niko radhi kukupeleka hadi kwa wangu wazazi. Amini, na kwenda kwa mwingine sihitaji kabisa. Nakupenda wewe tu, nakupenda sana. Unajua, siamini kilichotokea. Hakika nimekukosea, lakini naapa katu sitorudia upuuzi niliofanya. Najua jinsi gani waumia, ndiyo maana umeninunia mpenzi. Nisamehe mpenzi, nafsi yangu ipate kutulia, kwani bila wewe sina thamani katika hii dunia. Tafadhali mpenzi wangu, naomba uniwie radhi, nisamehe tafadhali, nimekosa. Unajua, kila ninapokukumbuka machozi yanidondoka. Hivi leo mwana wa mwenzio ninaumbuka kwa kuparamia mapenzi kwa pupa. Ukweli nakupa, hivi sasa najuta. Tafadhali mpenzi, naomba unisamehe. Ni kweli nakiri ndani ya nafsi yangu kwamba nilikukosea mpenzi wangu, Naomba unisamehe na unipe nafasi nyingine katika moyo wako. Mpenzi wangu, nakupenda sana. Pokea busu tafadhali. Hivi mpenzi mtazamaji, kwa jumbe kama hizi, ashumu wewe ndio umekosewa na mpenzi wako, alafu mpenzi wako anakutumia jumbe kama hizi, utajisikiaje? Utapata wapi nafasi ya kuendelea kumnunia? Utakuwa na moyo wa aina gani? Haya, na kama utamsamehe, vipi wewe ukiwa umemkosea mpenzi wako alafu ukamwandikia jumbe nzuri kama hizi, hivi unafikiri hautosamehewa? Sasa tujifunze kutumia maneno yenye hekima, yenye kujaa upendo ndani yake pale tunapokuwa tumewakosea wapenzi wetu. Vivyo hivyo wapenzi wetu wajifunze kutumia maneno yenye hekima na busara wanapokuwa wametukosea. Mimi nawe tukutane katika kipindi kinachofuata. Hii ni Bright Views Romantic Channel. Tukutane wakati ujao. Asante.